Siku zote mkakati na ajenda ya adui ni kuachilia hofu. Mbinu ile ile aliyoitumia toka kwenye bustani ya Edeni, akaitumia wakati akimjaribu Yesu, ndio mbinu zile zile atazitumia wakati anapowajaribu wateule. Biblia inasemaje? Petro alipokuwa katika kukanyaga kutembea juu ya maji, akayatazama mazingira. Tunaona ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona mkakati na ajenda ambayo shetani anaitengeneza ilikuwa ni kumtazamisha vitu kwa namna ya kupofisha fikra. Akamtazamisha Hawa, anamwambia mazingira yanavyoonekana na nini kitakuwa mbele yake. Biblia inasema vya kutamanika. Kuna mazingira akawa anayatazama, yale mazingira yakaanza kubadilisha fikra, yakaanza kubadilisha msimamo, yakaanza kubadilisha maamuzi, na hata anapotaka kufanya uharibifu atatumia mbinu ile ile. Anaanza kutazamisha mazingira ambao kwa namna ya kibinadamu haiwezekani. Akamwambia Petro, Petro, sawa, umeamua kumwendea Kristo Yesu, unatembea juu ya maji, lakini kwani huoni upepo huu? Kwani huoni mawimbi haya? Maana Biblia inasema ilikuwa ni dhoruba. Maana yake yalikuwa sio maji tu, yalikuwa ni maji ambayo yana mawimbi yanainuka, mawimbi ambayo yanaweza yakamfunika mtu. Anaona mawimbi yanakuja kumfunika, badala ya kuendelea kukaza jicho kwa Kristo, anaamua kuanza kuyatazama mawimbi. Oh, nikwambie, usianze kutazama mazingira yanayokuzunguka, usianze kuhangaika na namna jaribu na mazingira ambayo unaweza ukawa unapita kwamba yanatisha namna gani. Usianze kutazama ukuu wa adui yako kwamba yeye ana ukuu gani, kwamba yeye ana nyenzo gani, kwamba yeye ana uwezo gani. Oh, mtazame Yesu ambaye yeye yuko pamoja nao katikati ya hatua unayoiendea mbele yako. Haleluya. Hofu ni mbaya. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anatuambia, nafikiri ni Isaya mlango wa 24, nafikiri mstari wa 9, anasema itakuwa kila atakayeona hofu na atangamia, na atakapotoka kwenye lile shimo, kila atakayeona hofu mtego utamnasa, ataingia kwenye shimo, na escape, akifanikiwa kutoka kwenye hilo shimo, kuna mtego mwingine mbele yake. Kila atakayeona hofu. Leo tumeona namna ya kuishinda hofu. Hofu ni matokeo ya kuona ukuu wa tatizo kuliko ukuu wa Mungu. Lakini uone ukuu wa Mungu katikati ya mazingira ulio nayo. Uone ukuu wa Mungu katika hali ulio nayo. Jambo la pili katikati ya zoruba unapopita, jambo la pili unalotakiwa kulifanya, ongeza umakini katika kusikiliza maelekezo. Ongeza umakini katika kusikiliza maelezo ama maelekezo ambayo Mungu anayaachilia kwako. Maana kila aina ya dhoruba ina mbinu zake za kuvuka. Usitumie uzoefu wako wa kipindi cha nyuma kwa ajili ya kuvuka jaribu lililoko mbele yako. Usitegemee uzoefu wako tu kwamba kwa huu uzoefu hapa nitavuka hivi. Badala yake mwelekee, sikiliza maelekezo ambayo Mungu anakupa wakati unapokuwa umekiendea kiti cha neema. Tumeona jambo la kwanza tukimwendea ni kumwendea Mungu na kukikaribia kiti cha neema. Tunapokiendea kiti cha neema, pale tunapewa neno.
Hebu tusome kitabu cha Zaburi mlango wa 107 nafikiri mstari wa 20.
Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Ndio.
Biblia inasema, hulituma neno lake, huwaponya,
Taratibu. Anasema hulituma neno lake.
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Anapolituma neno lake linakuja kwa ajili ya kuponya. Lakini akasema anapolituma neno lake linakuja kwa ajili ya kuwatoa kwenye maangamizi. Sasa hauwezi ukarisikia, hauwezi ukanielewa, hauwezi ukafahamu na kukielewa maelekezo nitakayokupa mimi kama hutanisikiliza. Na hauwezi ukamwelewa na kufahamu kile ambacho Mungu anataka kukupa ama anakuelekeza kama hutamsikiliza. Kwa hiyo kumbe, ili upate kukibeba kile ambacho kimeachiliwa kwako, ni lazima uwe na sikio la kusikia kile ambacho kimebeba uponyaji wako, kile ambacho kimebeba wokovu wako. Kwa sababu Mungu anapotaka kukuponya, Mungu anapotaka kumwokoa mtu, analituma neno. Anapotaka kuponya uchumi wako, analituma neno. Anapotaka kuponya biashara, anapotaka kuponya ndoa, analituma neno. Anapotaka kuponya taifa, anatuma neno. Na lile neno linapokuja, linakuja limebeba kitu kinachoitwa maelekezo. Ndio maana anasema hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, kwa kila neno ambalo limetoka kinywani mwa Bwana. Maana yake lile neno ndilo linaloamua maisha yaendeje. Uchumi wako, uchumi wa mtu mmoja mmoja unahitaji uponyaji ambao umetoka kwenye neno. Uchumi wa taifa unahitaji neno. Uchumi wa familia unahitaji neno. Uchumi wa kanisa unahitaji neno. Anapolituma neno linakuja kuponya. Linaponya nini? Linaponya afya. Linaponya nini? Linaponya eneo la kazi. Linaponya nini? Linaponya biashara. Linaponya nini? Linaponya uzao. Linaponya nini? Linaponya kila eneo ambapo Mungu amelituma. Akasema na kisha huwatoa katika maangamizi, huwatoa katika uharibifu. Kuna uharibifu na uwezo ukaja kwenye maisha. Uharibifu hauondoki bila ya maelekezo. Uharibifu hauondoki bila ya neno. Na unapolipokea neno ujue unapokea nini? Maelekezo. Na unapopokea maelekezo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, neno linapokuja na maelekezo linadai mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni uwajibikaji. Yesu, wakati Petro akifikiria ni namna gani aikwepe ile zoruba, anaona njia pekee ni kwamba na mimi ni kutembea juu ya maji. Anamwambia hiyo sio shida, bado unaweza ukatembea juu ya maji kwa sababu nimelituma neno. Petro alikuwa anasubiri neno litakalomuongoza kutembea kwake juu ya maji.
Hakuanza safari ya kuanza kutembea kwa sababu hakuwa na neno lililokuwa limebeba uhakikisho na uthibitisho wa kutembea kwake juu ya maji. Usifanye kama hujapata maelekezo. Alipopata maelekezo akalisubiri neno lililotoka kinywani mwa Yesu linamwambia njoo, akalibeba lile neno. Alipolibeba lile neno ilimbidi kuyabeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuliamini, na jambo la pili ilikuwa ni kuwajibika. Petro alipoambiwa njoo, aliamini kweli inawezekana. Na jambo la pili, kuamini tu haitoshi, ni lazima kuambatane na uwajibikaji na utendaji. Ukiona neno la Mungu linakuja lakini halikupi uwajibikaji, tafakari. Mara nyingi neno la Mungu linapokuja linakuja na wajibu ambao unakudai, ambao unakuelekeza ni nini cha kufanya, uwajibike kufanya nini. Petro akalipokea neno. Alipolipokea akalibeba, akaliamini. Kitendo cha kuliamini ilikuwa ni hatua ya ushindi wa kwanza. Leo vitu vingi vimeshindwa kwenda mbele. Leo mambo mengi yameshindwa kutoa matokeo mazuri, yameshindwa kuwa na matokeo mazuri kwa sababu ya namna tunavyolipokea lile neno lililotumwa kwa ajili yetu. Hakuna matokeo wala matunda ndani ya neno kama hakuna namna nzuri ya kulipokea. Maana kuna unabii unaweza kutimilizwa kama haujaupokea. Maana Biblia imesema waliomkataa walikataa na baraka zake. Si ndio? Si ndio imesema hivyo? Anayempokea mtumishi wangu, anayempokea nabii wa Bwana, anapokea na baraka. Si ndio? Si ndio? Maana yake kama neno limekuja halafu kalikataa, maana yake umekataa kilichomo. Halafu hujalipokea, maana yake umekataa kilichobebwa. Na kama umekataa kilichobebwa, maana yake usitarajie matokeo ya kile ambacho ulitamani kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaliamini neno, na alipoliamini neno akalingiza kwenye uwajibikaji. Petro anasema, Biblia inasema akaanza kutembea, akashuka kwenye mashua. Maana yake wakati ule ule ambapo zoruba ilikuwepo, wakati ule ule upepo unavuma, wakati ule ule mawimbi yanapiga, ndio wakati ule ule yule Petro aliyekuwa analia, yule Petro aliyekuwa anaona mauti wakati yuko kwenye boti, sasa haoni mauti wakati anakanyaga kwenye maji, haoni mauti wakati anatembea kwenye maji yanayomfurika. Wakati ule ule aliyekuwa anapiga yoe yuko kwenye boti, tunamwona amekuwa mtu wa tofauti. Utofauti wake umetoka wapi? Ni kwa sababu amelipokea neno. Neno linapokuja linakuja na neema iliyobeba ujasiri ambayo inakupa hatua ya kuendelea hatua nyingine. Maana yake tuliona neema inapokuja inakuja kutoa jibu la yale ambayo una mahitaji. Maana yake wakati ule Petro alikuwa na hofu ya mauti iliyokuwa mbele yake. Petro alikuwa na hofu ya kuangamia na kuzama majini, lakini neno lilipokuja akaliamini, maana yake likaondoa ile hofu, akauvaa ujasiri. Alipouvaa ujasiri akaona bado inawezekana kutembea katikati ya maji, kutembea katikati ya maji yanayofurika, kutembea katikati ya upepo, kutembea katikati ya mawimbi makali. Anaona bado inawezekana, na kweli Akaanza kupiga hatua, akaanza kutembea, anakanyaga mwendo huyo, anakanyaga mwendo huyo, anaendelea. Inafika sehemu alipohama kutoka kuliamini na kuendelea kulitekeleza, hofu ikaingia. Ilipoingia hofu ikambeba, ikamdhamisha. Maana hofu ni mlango ambao adui ameutumia ili kuwaingiza watu ndani ya shimo, ili kuwaingiza watu kwenye upotevu, ili kuwaondoa kwenye ile kusudi ambalo Mungu amelitaka. Oh, tunamwona Petro anaanza kuzama, lakini alikuwa anatembea. Unaweza ukajiuliza ni kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu hofu ilifunika na ile imani aliyokuwa ameiweka imeondoka, kuliamini kumeondoka, na ule ujasiri umeondoka, anaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Analituma neno lituponye na kutuokoa katika maangamizi. Neno lilimwagiza Petro kutembea, na ili alisikie, alibebe neno. Maana yake Petro alikuwa ameweka usikivu mkubwa. Sasa nikawa nawaza, kwani wakati wanazungumza hawa wanafunzi wengine walikuwa hawamsikii Petro anazungumza na Yesu? Kwa nini wao waliendelea kukaa ndani ya boti? Kwa nini wao hawakutembea? Yawezekana leo tungekuwa tunasoma wanafunzi wa Yesu wote wakatembea kwenye maji. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa ni kila mmoja anavyolipokea lile neno. Shida ilikuwa ni kila mmoja anavyolisikia lile neno. Je, wengine yawezekana hawakulisikia? Au yawezekana wengine hawakulisikia? Au yawezekana wengine walisikia lakini walilipuuzia? Neno lile lile alilolituma Bwana kwamba usiogope, ndilo neno litakalofanya kazi kutuvusha tena. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu kuwa na neno la maelekezo. Hebu tumuone mtu mmoja, tusome katika kitabu cha Wafalme haraka haraka, tunaelekea mwishoni. Kitabu cha Wafalme sura ile, Wafalme wa pili 20, tuanzie ule mstari wa 5.
Wafalme wa pili sura 20 mstari wa 5.
Ndio.
Soma. Rudi ukamwambie Hezekia,
Anasema rudi ukamwambie Hezekia
mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15.
Ndio.
Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Ndio.
Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Endelea.
Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Hezekia akamwambia Isaya, je, kutakuwa na ishara gani ya kwamba Bwana ataniponya, nami siku ya tatu nitapanda nyumbani kwa Bwana? Isaya akamwambia, jambo hili litakuwa ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalifanya neno hilo alilolinena. Je, kivuli kiendelee madaraja 10 au kirudi nyuma madaraja 10? Hezekia akajibu, ni jambo jepesi kivuli kuendelea madaraja 10, la hicho kivuli kirudi nyuma madaraja 10. Isaya nabii akamlilia Bwana, akakirudisha nyuma kile kivuli madaraja 10 ambayo kilikuwa kimeshuka katika madaraja ya Ahazi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfalme Hezekia akiwa katika hali ya kuugua, yuko hatua moja na mauti mbele yake. Wakati huo amekwisha kuambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako, hautapona, utakufa. Ni jambo la huzuni sana unapoambiwa taarifa zinazokuonyesha tamati yako imefika, Wakati kuna mambo ulitamani kuyatimiza yako mbele yako. Oh. Alikuwa na wakati mgumu sana Ezekiel. Hezekia akaamua kumgeukia Bwana. Akaamua kukikaribia kiti cha rehema, kwa sababu alijua kuna neema. Najua mimi Hezekia sistahili. Najua kwa hali yangu nilivyo inawezekana sistahili hata kama punje, hata kwa kiwango kidogo, lakini ninajua bado kuna neema. Akasema hapana. Inawezekana Hezekia alikuwa amefuatilia, amemfahamu Mungu kwa ukaribu, akajua kuna siri ya ajabu ambayo huwa ipo inaitwa neema. Si kwa sababu ya kustahili, bali ni kwa kuwezeshwa. Akasema hapana, kwa sababu najua kuna neema, itabidi nisogee mbele zake, maana niliambiwa ile neema ikija inakuja na kitu cha kunisaidia. Hezekia akamlilia Bwana, akaanza kumlilia Bwana. Kuomba kwa Hezekia kulipelekea kutoa maagizo, kulimsukuma Mungu kulituma neno. Tunaona Mungu anamtuma nabii Isaya kurudi kwa wakati mwingine. Analituma neno lake kupitia kinywa cha nabii Isaya. Inawezekana Mungu amelituma mara kwa mara neno lake kupitia watumishi wake. Na alipolituma neno lake likamfikiria Hezekia. Hezekia akalipokea lile neno. Alipolipokea lile neno akaliamini. Lakini lile neno ndani yake tunakutana na maelekezo yaliyokuwemo ndani. Kama tulivyoona kwamba neno la Mungu linapokuja linakuja na maelekezo. Neno la Mungu linapokuja linakuja linakutaka uwajibike. Akaambiwa Hezekia, kupona utapona, tena ni siku ya tatu tutainuka. Sio uponyaji wa namna ya kawaida. Kwa wale watu wa huduma za afya mnafahamu, hakuna kidonda ambacho huwa kinafunga ndani ya siku tatu. Kwa kawaida kidonda ambacho ni fresh cha operation kinachukua muda wa siku kuanzia 7 mpaka 14. Sasa hii ni siku tatu. Lakini tunaambiwa moja tatizo alilokuwa nalo Hezekia ilikuwa ni jipu, lakini maana yake lilikuwa na vimelea vya magonjwa, jambo ambalo sio kawaida kwa kidonda cha namna hiyo kupona ndani ya siku tatu. Sasa tunaona ni jambo ambalo sio la namna ya kawaida, lakini tunaona anaambiwa ndani ya siku tatu wewe mzima, hata kidonda chako hakipo tena, utakuwa vizuri na utakuwa kwenye majukumu yako. Unaweza ukaanza kujiuliza kuna jambo gani, lakini bado tunaona ndani ya yale maelekezo, ndani ya lile neno kuna maelekezo. Anaambiwa katengeneze mkate wa tini. Mkate huu wa tini baadaye utaubandika pale. Nikwambie mtumishi wa Mungu, kutumia dawa sio dhambi. Kutumia dawa sio dhambi. Sio dhambi. Kama umeelekezwa na madaktari, matabibu, tumia. Usiache. Mungu hata kwa hiyo njia pia huwa anatenda. Alitenda hivyo kwa Hezekia, wewe sio wa kwanza. Alitenda hivyo kwa Hezekia na kwa watu wengine. Akamwambia weka. Maana yake alikuwa anamwambia ile ni dawa. Na ukilifuatilia lile tunda linalozungumziwa tini, ni tunda ambalo lilitumiwa, lilitengenezwa kwenye mfumo wa unga, na ule unga ndo unatengenezwa kuwa mkate, ukatumika kwa ajili ya kumhudumia. Oh. Ni sawa sawa na jinsi unavyoona kuna madawa yanatolewa mahospitalini. Kumbe Mungu anaweza akawatumia hata matabibu. Mungu akamwambia kafanya hivyo. Ilikuwa ni jukumu la Hezekia kutengeneza mkate. Halikuwa jukumu la Isaya tena. Ilikuwa ni jukumu la Hezekia yeye mwenyewe kuanza kuinuka na kutengeneza yale.
Lilikuwa ni jukumu la Petro yeye mwenyewe kuanza kutembea kwenye maji. Yeye ameambiwa njoo. Swala la kutoka kwenye boti lilikuwa ni la kwake. Swala la kuanza kutembea lilikuwa ni la kwake. Lakini wajibu lilikuwa ni neno. Neno likatoa maelekezo. Wajibu wako ni kuyatendea kazi yale maelekezo uliyopewa. Mungu anapokupa maelekezo, yale maelekezo yamebeba uponyaji. Yale maelekezo yamebeba uzima. Maana neno lake ni uzima. Maana neno lake ndiyo uponyaji. Maana neno lake ndiyo kweli. Alipolibeba tunaona matokeo yanabadilika. Siku ya tatu anapokea uponyaji. Ni jambo la kushangaza mno. Na sio hivyo tu, anamwambia nitakapokwisha kufanya hivyo, nitakuwa nikiponya na nchi yako, nitakuwa nikiponya eneo lako la utawala, nitakuwa nikiponya watu wako, nitakuwa nikiponya taifa. Kumbe Mungu anaweza karuhusu zoruba, lakini anataka atembelee mahali fulani. Kumbe Mungu alikuwa na mpango wa kulitembelea taifa. Kumbe hata uponyaji ndani ya taifa bado unahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu. Kumbe hata uponyaji kwenye familia zetu bado unahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu. Kumbe hata uponyaji kwenye uzao bado unahitaji uponyaji kutoka kwa Mungu. Bado tunaona Hezekia, Mungu anamwambia, nami nitawaponya na watu wako, nitaliponya na taifa. Oh, ni jambo la ajabu. Ilikuwa ni neno. Lile neno likafanyika mwili. Lilipofanyika mwili tukauona utukufu wa mwana wa pendo lake. Limekuja kama neno ambalo lilitumwa kwenda kwa Mariam. Anaambiwa atazaliwa mtoto. Inawezekanaje? Lilikuwa ni neno, alipoliamini akalipokea. Lile neno likauvaa mwili. Lile neno likadhihirika, tukauona utukufu wa mwana. Mungu ni neno, anatenda kupitia neno lake. Neno lake ni uzima, neno lake ni wokovu, neno lake ni uponyaji, neno lake ni ufunguo. Anamalizia kwa kusema, baada ya hapo akasema, basi naomba uthibitisho na ishara. Isaya akamthibitishia, akamwambia hiyo sio shida, Mungu aliyenituma atakufanyia hivyo, atarudisha kivuli nyuma madaraja 10, ikiwa ni ishara ya uthibitisho neno alilolituma ni kweli na hakika. Mungu anapolituma neno lake amekwisha lipima. Mungu anapolituma neno lake amethibitisha kwamba ni kweli na hakika. Usiwe na mashaka juu ya neno ambalo Mungu amelituma kwa ajili yako. Libebe na ukalitendee kazi. Ni jambo la hatari sana. Tunapoenda kuhitimisha, hebu tuone mambo haya. Ni jambo la kutisha na jambo la hatari mno. Ni jambo la kutisha na jambo la hatari mno unapokuwa kwenye dhoruba lakini hutaki kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Unapokuwa kwenye dhoruba lakini hutaki kusikia Mungu anasema nini. Unapokuwa kwenye dhoruba lakini hutaki kusogea kwenye uso wa Mungu. Ni jambo la hatari. Ni jambo la hatari. Tunamwona Petro alipoendelea kupiga hatua, wakati akiwa njiani anazama, Yesu anamshika kwa mkono. Petro anapiga yowe, Yesu anamshika kwa mkono, anamwinua. Na alipomwinua wakaenda wote kwenye boti. Biblia inasema walipoingia kwenye boti, mara upepo kakata, na mara hiyo wakafika ng'ambo ya pili. Oh, mara hiyo wakafika ng'ambo ya pili. Neno anasema mara hii, yani alipoingia ndani ya boti, muda ule ule walitumia masaa 9 kutembea maili 4, halafu maili 4 zilizokuwa zimebaki wakajikuta muda huo huo zimeisha, wako ng'ambo ya pili. Mpigie Bwana makofi. Siri ilikuwa ni nini? Siri Ilikuwa ni kumruhusu Yesu kuingia kwenye boti. Oh, Yesu anatuhitaji. Yesu anataka aingie kwenye maisha yetu. Yesu anataka aingie kwenye kazi zetu. Yesu anataka aingie kwenye ndoa zetu. Yesu anataka aingie kwenye taifa letu. Yesu anataka atembee pamoja na sisi katikati ya mazingira ambayo tunayaona kwetu ni kikwazo. Hebu mruhusu Yesu katika taabu, katika zoruba unayoiona, mwite Yesu kwenye hilo eneo. Wakati Petro anazama, akapiga yowe, akampazia sauti Yesu, akamwambia niokoe, niokoe, maana nataka kuangamia. Akamshika kwa mkono kwa msaada wa dharura, na baadaye akamrudisha na kwenda naye kwenye boti. Na baada ya hapo wakaona wamejikuta wamefika ng'ambo ya pili. Ni jambo la kustaajabisha na la ajabu mno. Tunaona Yesu alipoingia kwenye boti, mambo kadhaa yanatokea. Jambo la kwanza zoruba inakoma. Jambo la pili, spidi waliokuwa nayo katika safari yao inabadilika. Spidi waliokuwa nayo katika safari yao inabadilika. Ghafla tunaona wanaingia ng'ambo ya pili. Kuna vitu yawezekana umehangaika kwa muda mrefu, umetembea navyo kwa muda mrefu. Jibu ni kumwita Yesu. Jibu ni kumwita Yesu. Anaongeza spidi kwa upya. Tunaona spidi inabadilika. Kumbe maisha bila Yesu ni kujisumbua. Kumbe maisha bila Yesu ni usumbufu. Kumbe maisha bila Yesu ni masumbufu mengi. Tunaona watu walikuwa na masumbufu kwa muda mrefu, masaa 9 wanahangaika kwa sababu hawakuwa na Yesu ndani ya boti. Lakini Yesu alipoingia, tunaona masumbufu yanakoma. Mruhusu Yesu katikati ya ndoa mama, mruhusu Yesu katikati ya ndoa baba, mruhusu Yesu, mruhusu Yesu kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma. Mruhusu Yesu ili akanyamazishe zoruba, ili akaongeze spidi. Spidi ulionayo inawezekana unaiona ni ya kawaida, inawezekana unaona inafaa, inawezekana unaona umewekeza nguvu nyingi, lakini sio spidi ambayo Mungu amekusudia. Oh, kuna spidi iliyo isiyo namna ya kawaida pamoja na Yesu. Kuna spidi isiyo namna ya kawaida pamoja na Yesu. Kuna spidi isiyo namna ya kawaida pamoja na Yesu. Hivyo basi ni muhimu tunapoenda kuhitimisha, hebu weka moyoni mwako na kutafakari ni kwa namna gani umempa Yesu nafasi kwenye eneo la zoruba yako. Zoruba yako ni nini? Je, zoruba yako ni afya? Je, zoruba yako ni uchumi? Zoruba yako ni ndoa? Zoruba yako ni kazi? Zoruba yako ni watoto? Zoruba yako ni nini? Je, na kwenye hiyo zoruba Yesu ana nafasi gani kwenye hiyo zoruba? Umemweka kwa namna gani? Asubuhi ya leo naomba nikukumbushe, ni hatari kutembea kwenye zoruba bila kuwa na Yesu. Ni hatari, ni hatari kubwa kwa mtumishi wa Mungu kutembea kwenye dhoruba bila Mungu. Ni hatari kubwa kwa wanandoa kutembea kwenye dhoruba bila Mungu. Ni hatari kubwa kwa watawala kutembea katikati ya dhoruba bila Mungu. Ni hatari kubwa kwa wafanyabiashara, wafanyakazi na watu wa kila nyanja kutembea kwenye dhoruba bila Mungu. Hakikisha katikati ya dhoruba yako Mungu amedhihirika. Na baadaye Mungu atakapodhihirisha utukufu wako, utaona spidi imebadilika, spidi itaongezeka, amani itatawala, masumbufu yatakoma, na baada ya hapo Mungu atakuwa akijitukuza. Tusipo.